Safari hii tumetoka kama submarine, wacha treni au meli, tumetoka kama submarine moja kwa moja. Timu Wanjiku kutoka leo inaitwa timu Wanjiku, na tuko wengi na ni watoto wa mtaani wengi, tutapelekana na hawa.
Lakini nataka kuambia Wakenya, tumeona maneno mengi ambayo inaendelea kila siku. Ukifungua runinga, hata saa zingine unashindwa utasema nini. Wakenya, Wanjiku anaumia. Ukiangalia si eti Wanjiku ni yule ambaye hana kazi peke yake. Kuna Wanjiku hata uko kazini hana mtetezi. Kile tunataka kuambia Wakenya, huu si wakati wa mchezo. Maneno ya corruption, maneno ya kuongea tu maneno ya corruption hatutaki. Tunataka watu wawekwe ndani.
Hii timu ambayo mnaona hapa, kuanzia Monday tutaenda kotini tusimamishe bodaboda. Hatuwezi kubali ile kodi amewekewa na Rotich. Na lazima Rotich tumfunze. We are going to teach Rotich a lesson.
Sisi leo tumekusanyika hapa kama watoto wa maskini ambayo wametoka chini, wamejipigania, tukaekelewa maneno mengi, lakini we continue fighting. Na leo mimi ndio spokesman wa hii team na coordinator wa hii team kama Simon Mbugua, na sisi tumesema we are tired. Hatuko team kieleweke na hatuko team tangatanga. Mimi nilikuwa team tangatanga, lakini nimeng'oka leo. Hapa tumeanzisha team inaitwa Team Wanjiku, team ambaye inahusisha watoto wa maskini, single mothers, mahasla wale wenyewe, wacha wale wadosi wanatutumbo tumbo, sisi hatuna tumbo. Hauwezi toza mtu wa bodaboda insurance ya mtu ambaye amebeba. Ni kama mtu wa matatu kuambiwa ataongezea insurance ya passenger, sio? Hatutakubali. Mimi kama litigator mkubwa, na nitakuwa litigator mkubwa. Litigation ndio sasa sisi tunajua manake ya malawmaker. Tutaenda kotini, tutahakikisha kwamba tumeset aside hiyo agizo ya Bwana Rotich. Kwa hivyo sisi ni team Wanjiku, team ya kutetea mtoto wa maskini, team ya kutetea single mothers, team ya kutetea mahawkers, team ambaye itashikanisha wale watoto wa mama wa maskini wote Kenya hii. Asanteni sana, Mungu awabariki and watch this space. Watch this space, my brothers and sisters.
That as a country, we are at a very important moment. As a matter of fact, we are at crossroads, whereby we have made politics to be like the only thing happening in this country. Hii nchi iko na ma-engineers, iko na madaktari, iko na askari, iko na majaji, iko na watu wa kilimo. But you cannot live in this country as if the only thing that matters is us politicians. I want to challenge you Kenyans. Why do you give us all that prominence? Why? Sure, is that wise? To imagine that this country is all about politicians and what we want to be and our greed and our ambitions na uchaguzi ambao unakuja and endless stories. That's why I reached out to my brother, Governor Sonko, kamwambia tafadhali, it does not matter what me and you become in the future, but we must focus on the issues that matter in this country. We must focus on jobs. We must focus on whether everybody can be able to put food on the table. We must focus na maisha ya hata huyo mwendeshaji bodaboda ambao tayari ako na mashida, they cannot afford to have even the third party insurance which was there before, na sasa tunawekelea mzigo zaidi. Surely, even in the midst of all this madness, there must be some people who are ready to stand up for sanity and to say, surely, si zote tutaacha hii dunia. And so it's not about me or Muhammad Ali or Sonko ama waheshimiwa wengine. Surely somebody must stand up for Wanjiku and stand up for what is right, and we say it is not about politics all the time.
Na ningependa kukubaliana na ndugu zangu wale wameongea mbele yangu. Na shida moja na Wakenya, kitu kitoka kwa serikali, everybody is scared ku criticize or to talk about it. Kitu ambaye si sawa tunasema si sawa. Mimi siku kidogo zilizopita, over 800 bodabodas were impounded by my inspectorate department. Zikashikwa kwa sababu hatutaki bodaboda ziingie ndani ya CBD, because our great city of Nairobi imekuwa ranked as an international city by the World Bank. Lakini kwa sababu hawa watu ni watu wa chini, ni wanyonge, each bodaboda was supposed to pay an impounding fee of 22,000. Tukakubaliana na wao, tukawaambia we are releasing your bodabodas bila kulipa kitu on condition that you shall be avoiding the CBD. Hamutaingia CBD. Na tukakubaliana, tukawapea bodaboda zao. But the direction ile nchi yetu inaenda si sawa. Mimi polisi wengi ni rafiki zangu, wale wamekaa hapa, na naweza sema polisi wote wa Kenya ni rafiki zangu sana, na sina shida na polisi. But tukiwa na difference na kisiasa na mtu mmoja mkubwa hapa pale kwa serikali, hiyo haimaanishi mimi sipendi polisi ama mimi ni adui ya polisi. Tunajua Kenya kuna sheria fulani haziko sawa ambazo tutazi address kama tutaenda referendum. Mungu akitupeleka kwa referendum, kuna mambo mbili tatu tutaenda kuaddress. Na sitaki kuongelea hiyo sababu mimi sina shida na serikali na sina shida na rais. But sisi nitashikana na hawa ndugu zangu kama gavana wa serikali, tutapinga mambo ya Wanjiku ama hasla ama Mkenya yote yule kunyanyaswa, kwa sababu watu lazima tu raise pesa ya kulipa madeni. Na tutashikana na bodaboda wote Kenya mzima, twende kotini to challenge hiyo proposal ya Henry Rotich ya kusema ati bodaboda walipe sijui insurance, sijui comprehensive insurance. Hiyo itakuwa tunaongeza crime rate. Crime rate ya Kenya itaenda juu kwa sababu wengi watashindwa kufanya kazi, wataendelea kufanya wizi. Msijali, wajua ukikosea serikali mafaili za zamani Kalembe utatafutiwa. Hata za shule. Kama ulikosea girlfriend yako, hiyo ujue itakuja. But msiogope. Mimi I'm a fan of cases, nitawasaidia vile mambo kama hiyo inakuwa handled. Kwa hivyo sisi tutasikana kesho, tutafute maloya wanne watano, tukatae hiyo tax ambayo wana bodaboda wamewekewa. Pia ile mambo ya housing levy ambayo watu wa chini wanasemekana wende wawekewe, hiyo sisi kama viongozi hatukubaliani nayo. Na nikisema hivi sisemi sipendi rais. Mimi napenda rais sana. Na tutamsupport. Sisi kama Nairobi County Government, we are behind the president. Tutamsupport rais kwa the big four agenda yake ile ambayo ako nayo, tuhakikishe rais amewacha legacy mzuri hapa kwa taifa la Kenya. Lakini tukiona mahali advisors wawili watatu wana mislead rais, hatuwezi kubali. Hata sisi we do not mix work with friendship. Tutahakikisha tunasimamia haki za wanyonge ambao ni wengi kwa hii taifa letu la Kenya. Sisi kama vile nani ameongea hapa, Simon Mbugua, sisi si kieleweke wala sisi si tangatanga. Sisi ni watu ya Wanjiku, sisi ni watu ya mahasla, na sisi ni watu kwa sasa hatutaongea siasa, tutafocus na development. Tuko na kazi mingi ambazo wananchi wametupea tufanye.